Ini risala وإلى حضرة الرسول محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم بسر أسرار الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء، فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وعاشروهن بالمعروف. صدق الله العلي العظيم. إخوة الأعزاء, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mwalimu wetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, twatoa tena shukurani zetu nyingi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuhudhuria katika majilisi haya au iqdi hii ya nikaha kwa leo. Nimelazimishwa na wazee wangu hawa walioko mbele niseme japokuwa kalimatan wahida haula hadhihi almunasaba, japokuwa ni kilima kimoja katika mnasaba huu wa kheri ulio mzuri, hasa huenda kanufaika mimi mwenye kunena na nyinyi wasikilizaji watukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipande hiki cha aya tuambia waashiruhunna bilma'ruf. Ya kuzungumzwa ni mengi kuhusu ndoa, na huwa twataraji bwana harusi na bibi harusi huwa wameyapitia vitu kama hizi. Huwa ni kukumbushana, na kwenye Uislamu kila mara tumehimizwa tukumbushane, kwa sababu sisi Waislamu kila tunalotaka kulifanya, kabla kulifanya kuna fiqhi yake, kuna mafundisho lile jambo kabla kulifanya. Sisi Waislamu hutaka tulipitie na kulielewa vizuri. Ikiwa ni kwenye munasaba wa haji, ni hivi sasa tumekurubia saum, ni zaka, ni linginelo. Kwa hivyo huwa twatarajia, na ndio Uislamu, bwana harusi na bibi harusi wamezipitia vitu kama hizi. Majukumu yangu mimi bwana harusi ni yapi? Bibi harusi majukumu yangu huwa ni yapi? Huwa mambo yamekwenda vizuri, na ndiyo mafundisho namna tunavyotakikana. Mimi katika kushiriki katika kheri hii ni hiki kipande cha aya, na mimi nieleze kwa ufupi.
Waashiruhunna bil ma'ruf, tangamaneni kwa wema. Wema ni kitu kikubwa sana. Wema ndio hujenga, si katika bwana na bibi tu wenye ndoa la, lakini kitu chaitwa wema kila mahali hujenga. Na ndio katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, kullu ma'rufin sadaqa, kullu ma'ruf, kila jambo jema ni sadaka. Na mema ni mengi sana, na mema hujenga. Mema ikipatikana mahali popote, ndiyo pale mahali hujengeka. Kiwa mahali kuna mema, kuna mazuri, kuna kufanyiana wema, basi mujtamai hujengeka. Na ndiyo katika wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona hakuwata penyenye, kila mahali ametuhusia kupatikane wema. Mara akiwatuambia upande wa jirani, ukienda kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata dhanantu, kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akituambia Jibril hakuwata akinihusia nikae na vizuri na jirani, ni wema, mpaka kadhania huyu jirani atakuwa hurithi. Ni wenye kusoma, ni wenye kufanya kazi, ni wenye hili hili. Kwa hivyo kila mahali kukipatikana maarufu, mahali hujengeka. Na sifa ya maarufu ya kufanyiana wema ikipotea mahali popote, huwa ni dangarau na fujo, hakuna natija, hakuna lolote. Kwa hivyo ilipokuwa masala ya wema ni makubwa sana, na jambo la ndoa ni jambo kubwa sana, kwatakikana utulivu, kwatakikana hili na lile kwenye ndoa, kwatarajiwa mengi, kwajengwa mujtamai wa Kiislamu kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ni foundation, asas. Huwa twatarajiwa kutapatikana vijana na Mwenyezi Mungu awape vijana wema. Sasa hawa vijana ambao kwamba tuwatarajia, na ndio ndoa ina malengo mengi. Moja ni hile wabtaghu ma kataba Allahu lakum, kwa tarajiwa vijana, kwa tarajiwa hili na lile. Kwa hivyo huku kukaa kwa wema ikawa ndiyo Mwenyezi Mungu atuhusia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tangamano la ndoa liketi mahali kwa uzuri, kwa sababu ndoa ni utulivu kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu. Ndoa ni kuhurumiana, ndoa ni kutukuana, ndoa utaona kila ambapo kwamba ni mazuri yamepangwa katika ndoa, na ndiyo yanapopatikana ile ndoa huwa ni ndoa ya kupendekeza, huwa ni ndoa ambayo kwamba ya kutamanika, huwa ni ndoa ambayo kwamba Uislamu twaitaka ipatikane ndoa kama ile. Kwa hivyo bwana harusi, wasia wetu twarudi hapa hapa, waashiruhunna bil ma'ruf, shikamana na wema. Kila ambalo kwamba litakuwa ni lema, ni zuri la kujenga ndoa, basi mlango albab maftuh, mlango Mungu na Mtume amekuwekea wazi ili upite katika mlango huo, ndoa iende kwa njia mzuri. Mwenyezi Mungu awape utulivu kwenye ndoa yenu, awape maisha mazuri ulimwenguni na akhira, awape na vijana wema kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, vijana makutuliza mato Mungu awape nyinyi na sote pia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa inna Allah ta'ala ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa aw'ada alayhi. Faqala ta'ala: wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila.
وقال تعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. يا عبد الله بن عبد الحمid bin Ibrahim.
Naam.
أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Naam.
يا عبد الله بن عبد الحميد بن إبراهيم، زوجتك وأنكحتك فاطمة بنت محمد بن أحمد بن بخيت برضاها وإذن وليها بالمهر المتفق عليه.
Naam, kabiltu tazwijaha wa nikahaha bilmahr almuttafaqun alayh.
وأنا زوجتك بارك الله لكما وجمع بينكما في خير.
الفاتحة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين.
اللهم صل وسلم عليه. يا رب صل على المختار تاج العروس وآله وصحاب ترتاح كل النفوس. رسولنا أنسنا مأمولنا كلنا بذكره عندنا ترتاح كل النفوس. وإن من سنتي نكاح في أمتي، يا أمتي بادروا ترتاح كل النفوس. يا رب صل على المختار تاج العروس وآله وصحابه ترتاح كل النفوس. شراركم في الخبر عزابكم في الأثار، حذار يا أهل الفكار، ترتاح كل النفوس. يا رب صل على المختار تاج العروس وآله وصحاب، ترتاح كل النفوس. قد حثنا بالزواج حفظا عن الاعوجاج، فضلا عن الابتهاج، ترتاح كل النفوس. يا رب صل على المختار تاج العروس وآله والصحاب، ترتاح كل النفوس. سروره لحظة وما بقي رحمة، يعقبها ألفة، ترتاح كل النفوس. يا رب صل على المختار تاج العروس وآله والصحاب، ترتاح كل النفوس. رسولنا أنسنا مأمولنا كلنا، بذكره عندنا ترتاح كل النفوس. يا رب صل على المختار تاج العروس
وآله والصحاب، ترتاح كل النفوس.
Wahenga wa Kiarabu nena imtithalu al-amri khairu min suluki al-adab. Nimeamrishwa na nimekubali amri hii kwa sababu Abdallah huyu, mbali na kwamba Aidarusi wangu mjukuu wa Sharif Abdallah Taib na mamake huyu ni mjukuu wa Sharif Abdallah Taib, lakini Sheikh Abdul Hamid ni mtu twapendana, twaeleana, twasikizana. Na Abdallah bwana harusi na Dr. Yakub huyu mashallah huniunga sana katika kuhudumia watu siku za Maulidi kwenye medical camp. Ule ni pharmacist wa kujitolea. Abdallah huyu mashallah all rounder, kazi zote za utumishi huzifanya. Kwa hivyo nashukuru kwamba nimepata fursa na mimi kuiteza harusi hini, na kushukuru Sheikh Abdul Hamid kwa kuniamrisha kwa niaba yako nifanye kalimatu shukri, na nadhani imeeleweka kwa nini nimekubali kufanya kalimatu shukri. Si askari wa kukodishwa, ni langu hili jambo. Jazakumullahu khairan. Mwenyezi Mungu atawategezea mambo yenu na nyinyi nyote inshallah taala duniani na akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Si mamluki.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.